Na ndio hivyo wanafanya subra kwa amekuja upande wa pili kidogo. Jafari Kibaya leo anapata nafasi nyingi sana. Kibaya!
Goli la pili kwa upande wa
Goli la pili la Mtibwa, goli la pili kwake kijana Jafari Kibaya.
4 ya mchezo.
Leo goalkeeper Ricky Pool wa Northern Dynamo atahadithia hata kwa njia ya simu nyumbani kwamba amepata tamtam ya wana tamtam Mtibwa Sugar.
Kazi kubwa ya kupunguza mtu wa kwanza kwenye eneo zuri, na anaachia mkwaju mzuri ambao unaenda kujaa moja kwa moja kambani. Punguza mmoja kwamba wewe kaa huku, mimi nataka nipeleke mpira huku. Maarifa bora kabisa, shuti bora kabisa ambalo limetoka mguuni kwenye mguu wa kulia wa Jafari Salum Kibaya na linaenda kukaa kambani. Kijana wa nyumbani kabisa, ana unasaba na miwa, na unaona kwamba kulikuwa na mabadiliko kwa kiasi fulani, na kumekuwa na mabadiliko pia kwa michezo mingi, wamekuwa wakionyesha ushindani, yani tofauti na vile ambavyo wengi wamekuwa wakitarajia. Walifungwa goli moja tisa kama timu yao ya taifa.
Ngasa peke yake kuna mechi moja akapiga 5. Kutana na watu wa Shelisheli Komoro Komoro huko. Kimbwa penyeza nzuri sana ndani ile. Weka goli maridadi kabisa ndani ya nyavu. Jafari kageuka maridadi sana, akapokea pasi nzuri akaweka kimiani Jafari Kibaya.
Ilikuwa ni pasi nzuri ya Salum Kihimbwa akiwa kwenye nafasi nzuri kabisa. Jafari Salum Kibaya anaachia mkwaju kwenye engo ya pili. Hizi ndio instincts za mshambuliaji, anapiga upande wa pili. Alifanya makosa kwenye jaribio la kwanza, lakini hili la pili amefanikiwa. Anamshinda Liverpool ambaye ameruka bila kuuona mpira.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Shomari. Ali Shomari anaujaza ndani huku. Mwamuzi anasemaje? Amefunika
Anaenda kucheza mwili wa mtu, pigwa vizuri na Ali Shomari kutokea upande wa kulia wa uwanja, lakini yeye hakujishughulisha na mpira, akajishughulisha na mwili wa Mwesa, na makosa ambayo ameyafanya mlinzi huyu ndio anasababisha penalti.
Francis Mamu. Kibaya! Jafari Kibaya anafuata nyayo sasa za Mrisho Ngasa kuondoka na mpira kwenye michezo ya kimataifa ya vilabu. Goli la tatu akiweka kimiani kwa njia mkwaju wa penalty kama ilivyozungumzwa ya Anko, sasa ni Kibaya.
Maamuzi mazuri akamweza Vodombo akianguka upande wa kushoto, naye anaupeleka mpira upande wa kulia. Macho yale yamemdanganya, hesabu nzuri kabisa. Jafari Salum Kibaya anafunga bao lake la tatu katika mchezo huu na ndio shujaa.
Sisi.